Wabunge, nimeombwa miongozo miwili na kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76 wakitaka kujua jambo hilo kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Amesimama Mheshimiwa Venant Daudi Protas akieleza kuhusu uchangiaji kwa mujibu wa kanuni zetu na kwamba umeibuka mtindo ambao pengine mtu anatafuta kuchangia kwa namna ambayo anahisi anaweza kusikika vizuri zaidi. Na ametoa mfano wa mbunge anapochangia alafu anatoka pale kwenye kiti chake anaenda kupiga magoti, kwa sababu lile limetokea leo na asingeweza kutaja pengine matukio mengine yaliyotokea wakati mwingine. Lakini sasa kwa kuwa ameomba mwongozo, niseme hilo jambo haliruhusiwi. Hairuhusiwi kupiga magoti ukiwa unachangia au ukiwa unafanya kitu chochote humu ndani. Labda wale wanaopiga magoti kwa maana ya yule anayezungumza naye anaona itakuwa sio heshima na kitu kama hicho, au kama sio heshima basi anataka awe analingana naye kwa sababu amekaa. Lakini kwa maana ya uchangiaji, uchangiaji unasimama mahali pako, unawasha kisemeo, sema hoja zako zitasikika bila kufanya kituko chochote kingine. Kwa hivyo kwa sababu hili limeombwa kwa leo, niseme hairuhusiwi. Na vivyo hivyo hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na kwa muktadha huo huo asije mwingine akafanya jambo ambalo linaashiria kwamba anachangia kwa namna ambayo nimeshatoa hapa maelekezo. Sasa huyo atakuwa anataka tuchukue hatua zingine na tutafanya hivyo kwa sababu tumejiwekea hizi kanuni kwa sababu jumba hili ni rasmi sana. Kwa hiyo kwa urasmi ule lazima na sisi wabunge tuwe rasmi. Ndio maana tunaitwa waheshimiwa wabunge. Kwa hivyo na sisi lazima. Sasa kuna jambo lingine hapa nakumbushwa kwamba nakulia je. Waheshimiwa wabunge, sasa kuhusu kulia, kulia ni hisia. Kulia ni hisia. Labda kama mtu amefanya cha ziada katika huko kulia kwake akaamua sijui kufanya kitu cha tofauti, hapo tutachukua hatua. Lakini kulia ni hisia, ni tofauti na haya mengine ambayo yanaashiria kufanya jambo la ziada. Kwa hiyo kimsingi hayo mambo humu ndani ni marufuku.